Mbele
Because I'll do one round of altar call only.
kwa sababu atafanya mara moja peke yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This Holy Spirit hovering around the altar.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inatutembelea.
So if you have a spiritual eye, you can see.
Kama uko na roho ya macho ya roho utaona.
The Holy Spirit is hovering around here today.
Nguvu ya Roho Mtakatifu yapo ndani leo.
So I want to tell you, if any case you need something before God, get prepared.
Nataka kueleza ya kwamba ukihitaji kitu mbele ya Mungu kuwa tayari,
Because Holy Spirit always come to deliver.
kwa sababu Roho Mtakatifu yanakuja kila mara kuokoa.
It never comes in vain.
Haiwezi kuja bila kutenda.
Once Holy Spirit appears, he appears to deliver.
Roho Mtakatifu ikijionyesha inakuja kuokoa.
For the sick to be healed.
Kwa wale wagonjwa wapate uponyaji,
For those who are desperate to be blessed.
kwa wale wenye wakosa wapate baraka,
For those who are yearning for anything to receive.
kwa wale wenye wanahitaji kitu ili wapate.
Holy Spirit cannot come in vain,
Roho Mtakatifu haiwezi kuja hivyo, lakini anakuja na sababu.
but it comes with a purpose. It's the real power of God,
Inakuja na nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
the power of Holy Spirit. Nothing can stand against it.
Hakuna chochote yatasimama mbele yake.
It is too powerful to the extent that Jesus said
Iko na nguvu zaidi. Hata kwa Yesu mwenyewe akaeleza,
that whoever shall insult God will be forgiven.
mtu yeyote mwenye atachokoza Mungu atasamehewa.
And whoever insult the Son of Man will also be forgiven.
Hata yule mwenye atachokoza binadamu atasamehewa.
But whoever shall insult the Holy Spirit will not be pardoned.
Lakini yule mwenye atachokoza nguvu ya Roho Mtakatifu hawatasamehewa.
His name is Holy Spirit.
Jina lake ni Roho Mtakatifu.
Glory to Jesus Christ. So it comes, it always comes where there is holiness.
Amen. Yanakuja penye kuna nguvu ya Roho.
If you want Holy Spirit to visit even your house, you must be in a condition of holiness.
Ukitaka nguvu ya Roho Mtakatifu ikutembelee kwa nyumba yako, lazima uyape nafasi.
Even if you want the Holy Spirit to pay a visitation to your soul, you must be in a condition of holiness.
Hata ukitaka Roho Mtakatifu yakutembelee, lazima uyape nafasi.
That's why we preach holiness, but people never yearn for holiness.
Hiyo ndio sababu wanahubiri Roho Mtakatifu, lakini watu hawahitaji.
And when we preach holiness, people think that we don't know what we are teaching.
Wakati wanafunza hayo, watu wanadhani hawajui yale wanafunza.
If you want to taste the sweetness of heaven, holiness.
Ukitaka kujua utamu wa mbinguni ni Roho Mtakatifu.
Anything that you need to get from God is holiness.
Chochote unataka kwake Mungu ni Roho Mtakatifu.
Because faith works where there is holiness.
Kwa sababu imani inatumika kwenye kuna Roho.
And it is too strong where there is holiness.
Yako na nguvu kwenye kuna Roho.
And where there is holiness is where Holy Ghost is.
Kwenye kuna Roho ndio imo na Roho Mtakatifu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So the power of the Holy Ghost is hovering around here. It is here.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani hapa.
And God has brought in Holy Spirit to do something in our midst.
Na Mungu akaleta Roho Mtakatifu aitende jambo katikati yetu.
God cannot bring down Holy Ghost in vain, without purpose.
Hawezi leta Roho Mtakatifu bila kutenda kitu.
But He brings Holy Spirit with a purpose.
Lakini analeta Roho Mtakatifu na sababu.
It has come for the purpose of what you are yearning for.
Yamekuja kwa sababu ya yale kitu unahitaji.
Anything that is disturbing you.
Chochote inapokuwa inakusumbua.
That's why God has released the Holy Spirit amongst us.
Hiyo ndio sababu Mungu akaweka Roho Mtakatifu kati yetu.
Because He wants you to be delivered today.
Kwa sababu anataka ufunguliwe leo.
He wants you to receive it today.
Anataka ukaipokea leo.
That's why God has brought Holy Spirit in our midst.
Hiyo ndio sababu Mungu akaleta Roho Mtakatifu ndani yetu.
He has discharged Holy Spirit in our midst today to do it.
Ameleta Roho Mtakatifu ili akatende.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I'm going just to read for some two scriptures and we are going to
Anaenda kusoma kwa maandishi mawili peke yake.
I'll be reading from the book of Jeremiah.
Atasoma kwa kitabu cha Yeremia
Jeremiah 20, 29.
29,
Jeremiah 29, I'll be reading from verse 11 to 13.
11 mpaka 13.
And then I'll go back to the book of Hebrews chapter 4.
Alafu atasoma kitabu cha Ibrania 4.
Hebrews chapter 4 verse 16 only.
Ibrania 4 peke yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says in Jeremiah chapter 29 verse 11 to 13 says, "For I know the plans I have for you,
Kwa sababu najua mpango niko nayo juu yako, Mimi Mungu ndio nimesema.
declares the Lord, Plans to prosper you.
Ni mpango ya kukuendelesha.
Plans to prosper you.
Ni mpango za kukuendelesha.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And not plans to harm you.
Lakini si mpango ya kukuumiza.
So when God brings in Holy Ghost,
Mungu akileta Roho Mtakatifu,
He brings Holy Ghost with the reasons.
analeta Roho Mtakatifu na sababu.
Because He knows the plans that He have for us.
Kwa sababu anajua mpango yenye yako nayo kwetu.
He knows the plans that He have for us.
Anajua mpango yale yako nayo kwetu.
He declares.
Yeye mwenyewe amesema.
When somebody declares something, it is declared.
Mtu akisema kitu amesema.
Likewise, if somebody declares war on somebody, that is war.
Hata mtu akisema ni vita kwa mtu ni vita.
Even if there's a state that declares war to another state, that is war.
Hata kama kuna state ya vita na ingine, hiyo ni vita.
All nation against nation is declared. If they declare war, it is war.
Kwa ulimwengu ingine na ingine wakisema ni vita ni vita.
The Bible says God declared.
Imenakiliwa ya kwamba Mungu mwenyewe akasema.
For I know the plans I have for you,
Kwa sababu najua mpango niko nayo kwenyu, yeye mwenyewe amesema.
declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you.
Ni mpango ya kukuendelesha, lakini si za kukuumiza.
Plans to give you hope and future.
Mpango za kukupea amani na ukue na uko mbele.
Plans to give you hope and future.
Na mpango ya kukupea amani na ya kuendelea.
God have good plans for us.
Mungu ako na mpango mema kwetu.
Plans for hope and future.
Na ako na mpango mema kwa maisha yetu ya mbele.
There are plans, there are good plans to our life.
Ni mpango sawa kwa maisha yetu.
Good plans to our need.
Ni mpango sawa kwa mahitaji yetu.
Good plans to all of our desires.
Ni mpango yote sawa na mahitaji yetu.
The plans that God has for us is better for us.
Mpango yenye Mungu ako nayo kwetu ni mzuri kwetu.
He said, for He knows the plan that He has for us,
Sema ako anajua mpango yenye ako nayo kwetu.
declares the Lord.
Yeye Mungu ameeleza.
Plans to prosper us.
Ni mpango ya kutuendelesha.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The plans to prosper you.
Mpango ya kukuendelesha.
Hallelujah.
Amina.
And not to harm you.
Si mpango ya kukuumiza.
So if you see you are being harmed, but that is an evil, not God.
Ukiona unaumia, hiyo ni shetani, si Mungu.
So even if you are harmed,
Hata kama umeumizwa,
even though the devil might come and harm you,
ndiyo shetani anaweza kuja ikukuumize, lakini ingiza Mungu ili uone
but involve God and see the victory. Involve God and see your victory.
ingiza Mungu uone ukiepuka.
Even if the devil come to harm you,
Hata kama shetani amekuja kukuumiza,
involve God and see your victory.
ingiza Mungu uone ukiepuka.
If you involve God, your victory is at the next door.
Ukiingiza Mungu, kuepuka kwako iko kwa lango.
In the next second, there is victory.
Kwa hatua yenye inapita kuna kuendelea.
Because our Almighty Father, our Creator, the Creator of the universe, who created us in His image and likeness, has good plan for us.
Kwa sababu Baba wetu aliye mbinguni, mwenye alituumba, kaumba ulimwengu, akatuumba, akatuumba kwa mfano yake, ako na mpango sawa kwetu, mpango yenye si ati anatuumiza, na ni mpango ya kutuweka tuendelee, ni mpango ya kutuendelesha, lakini si mpango ya kutuumiza, mpango ya kutupea imani na kuendelea mbele.
And the plans not to harm us, but the plan to make us prosper. The plans to make us prosper, but not to harm us. Plans to give us hope and future. If you want a future, God has good plans for your future.
Ukitaka maisha mema, Mungu ako na mpango mema kwa maisha yako.
If you want to prosper, God has plans for you to prosper.
Ukitaka kuendelea, Mungu ako na mpango ya kukuendelesha.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says in verse 12, then you will call upon me after having realized that.
Na mtaniita mnapojua ya kwamba
You will call upon me and come and pray to me, and I will listen to you.
utaniita na ukuje na uombe, na mimi nitakusikiza,
And I will listen to you.
nami nitakusikiza.
You will seek me and find me
Utanitafuta na utanipata,
when you seek me with all your heart.
ukinitafuta na roho yako yote.
Only when you seek God with all your heart.
Ukitafuta Mungu na roho yako yote.
I do say when pain comes to your soul,
Hajasema wakati umehitaji maombi.
and I teach this frequently, that when pain comes to your soul,
Amekuwa akitufunza kila mara kama uchungu yamekuja rohoni mwako,
this is your Creator who has good plans for you.
na ni Mungu mwenyewe ako na mpango mema kwako.
If somebody steps on your soul, knows.
Kama mtu ameguza guu lako,
If somebody steps on your toes,
kama mtu amekanyaga mguu lako,
there's a Father who's the Father of everybody.
kuna Baba wa wote mbinguni.
And the Father who steps on your toes.
Yeye ndio baba wa yule mwenye amekanyaga mguu yako,
And is the one who declares that He has good plans for you.
na ni yeye ndiye amesema ako na mpango mema
Rise up wholeheartedly to Him.
Wewe simama na roho yako yote kwake,
Because you see that if you seek Him with all your heart,
kwa sababu yamenakiliwa ya kwamba ukimtafuta na roho yako yote na utampata, na ukimuita
then you will find Him. Then you will call upon me and come pray and come pray to me.
na ukuje uombe na ukuje uniombe, atakusikia na yale uchungu yote rohoni mwako.
I will listen to you with all your painful heart. If you seek on Him
Kama unamtafuta na uombe, imenakiliwa, nitakusikiza, utanitafuta na utanipata.
and pray Him, the Bible says, I will listen to you. You will seek me and find me. When you seek with the whole of your heart,
Kitafuta na roho yako yote.
glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
What matter is giving God the whole of your heart.
Yale inajali ni kupatia Mungu roho yako yote, hata kama uko na uchungu mwingi, hata kama uko na machungu ya yale imepita,
Whether you are in pain, whether you are in thirst of everything, whether you are thirsty of everything,
hata kama unapita kila kitu.
glory to Jesus Christ. What matters is giving the whole of your heart to God.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yale inajali ni kupatia Mungu roho yako yote,
With all the pain that make your tears fall down,
na yale uchungu inatoa machozi yako.
let that pain, that tears fall on his shoes.
Wacha hiyo machozi yakamwagike kwa viatu zake, kwa sababu Biblia yaeleza
Because the Bible says that when your tears falling down on my shoes,
wakati machozi yako yatamwagika kwa miguu yako, atasikia maombi yako na atakuja kwako.
I will listen to your prayer and I will come unto him. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Is the same God of yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule Mungu wa jana, wa leo na hata milele.
He is the whole of our Father.
Yeye ndiyo baba wetu, hakuna baba mwingine ila ni wewe tu.
There's no any other father than mighty God. Even my little father is a father to my little father.
Hata baba yake mwenye aliaga, yeye ni baba yake.
Even my little mother is a father to my little mother.
Hata mama yake Mungu mmoja ni Mungu wa baba yake.
Even my great past there is a father to the great past.
Hata wale wenye walishaaga ni huyo mmoja ni baba yao.
Is a father to every creation in the universe.
Yeye ni baba ya kila kiumbe kwa ulimwengu.
When we seek him diligently, with the whole of our heart, the Bible says he will come.
Na ukimtafuta na roho yako yote, na roho yako yote, Biblia yasema atakuja.
What matters is confidence that you have to when you're going to the throne.
Yale yanajali ni ile ushujaa yenye uko nayo ukienda kwa ufalme.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The confidence that you have when you are going to him.
Hiyo ushujaa yenye uko nayo wakati unaenda kwake.
You know, if you trust somebody,
Unajua, ukiamini mtu uko na ushujaa.
then you have confidence that when I ask, he will give me.
Nikiuliza atanipea.
Even if I trust you, have a trust your parents.
Hata kama umeamini mzazi wako, uko na ushujaa.
You have the confidence that when I will look at the face of my father, straight at the eye, and I will call him to give me something,
Nikitazama mzazi wangu, nikimtazama kwa uso, na nitamuita ili anipe kitu, najua nitarudi nayo.
I know I will go back with. That confidence is what God needs also.
Hiyo ushujaa, hilo ndio Mungu anataka zaidi.
The confidence you have to your mother,
Hiyo ushujaa uko nayo kwa mama yako, hiyo ushujaa uko nayo kwa baba yako,
the confidence you have to your father, the confidence you have to your grandpas
hiyo ushujaa uko nayo kwa guka yako.
is the confidence your Father in heaven needs.
Hiyo ndio ushujaa Baba aliye mbinguni anahitaji.
The confidence you have to your uncles,
Hilo ndio ushujaa Baba yetu aliye mbinguni wenye uko nayo kwa wajomba wako.
that is the same confidence God needs.
Hiyo ndio ushujaa Mungu anataka.
The Bible says in Hebrews chapter 14 verse 16,
Biblia yaeleza kwa kitabu cha Ibrania,
let us then approach the throne of grace.
wacha sisi tuelekeze kwa ufalme wa kurehemiwa.
Let us then approach the throne of the grace with the confidence.
Wacha sasa tuyafuate na ushujaa yote.
When you approach the throne of God, approach with the confidence.
Wakati unaelekeza ufalme wa Mungu na ushujaa,
You know who has confidence has got no doubt.
unajua yule mwenye ako na ushujaa hana tashwishi,
Because he's sure of getting whatever he desires.
kwa sababu ako na hakika ya kupata yale anataka.
He's sure of getting whatever he prays from the throne of God.
Ako na hakika kwa yale aliomba kwa ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu kukuamini na amekuwa akikupea.
Because God trusts in you and He has been giving you. And that's why you have confidence.
Hiyo ndio sababu uko na ushujaa.
You may not have confidence of who has not given you something.
Saa zingine unaweza kosa ushujaa kwa yule mwenye hajakupea,
But you may have confidence of who has been giving you all through.
lakini kwa yule mwenye amekuwa akikupea uko na ushujaa kwake,
For God who created you in your mother's womb,
kwa sababu Mungu aliyekuumba kwa tumbo la mamako, na yeye akakuumba na upendo wake,
out of His great love, He has taken care of you in your mother's womb.
akakulinda tumboni mwa mamako,
And He has taken care of you when you were still a fetus.
akakulinda kama bado ukiwa
Even when you were still an infant,
Na hata wakati ulikuwa mtoto mdogo, wakati ukiwa mtoto,
even when you were still a child, even on your way to school, to and fro every day, even when you are leaving school to dormitory and every corner of the school,
hata ukienda shuleni na ukirudi kila wakati unaenda kwa chumba cha kulala shuleni, Mungu ndiye amekuwa akikuongoza na kukulinda.
He has been taking well care of you. If you can recall that to your life, that has made you to be who you are this morning, then you'll have that confidence.
Kama unaweza kumbuka hayo kwa maisha yako, yeye amefanya ukawa mwenye uko na Sasa inafaa ukuwe na ushujaa.
The Bible says, let us then approach the throne of God with confidence.
Biblia yaeleza, Wacha sasa tuelekeze ufalme wa mbinguni.
So as we are going for altar calls, let us go with confidence
Wakati tunaenda kwa maombi, wacha tuende na ushujaa
so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of great need.
ili tupate Na tupate yale itatusaidia wakati wetu wa
So that we may receive mercy.
Ili tupate
Mercy. So that we may receive mercy.
Ili tupate hiyo usaidizi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because if you go to somebody who has been giving you,
Ukijua ukienda kwa mtu mwenye amekuwa akikupea,
who you know is responsible to your life,
unajua ni yule mwenye ako juu ya maisha yako.
That's why you are going with the confidence to receive mercy out of him.
Ndio sababu unaenda na ushujaa Ili upate kurehemiwa ndani yake.
Same like we go to God for receiving mercy from him.
Ni kama tunaenda kupata kurehemiwa ndani kwa Mungu.
So the Bible says, let us approach the throne of God.
So Biblia yasema wacha tuende kwa ufalme wa Mungu.
That throne is throne of grace.
Hiyo ufalme ni ufalme wa kupata kurehemiwa.
Let us then approach the throne of grace with confidence
Wacha sasa tuelekeze ufalme wa kurehemiwa na ushujaa
so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of needs.
ili tupate kurehemiwa na tupate ili kuturehemu wakati wetu wa mahitaji.
In your time of need, the throne of God.
Wakati unahitaji ufalme wa Mungu,
When you are at the time of need, please approach the throne of God with confidence.
iwa kwa wakati wa mahitaji wako utakuta
Any time that you need something,
wakati yoyote unahitaji kitu, na kama wewe ni mgonjwa,
even if you are sick, approach the throne of God with full mercy.
enda kwa ufalme wa Mungu na ushujaa yote.
It is the throne of God. Go with the confidence.
Ni ufalme wa Mungu, enda na ushujaa, kwa sababu ufalme wake imejazwa na ushujaa.
Because his throne is full of mercy. Anything that make you cry,
Chote inafanya ukalie,
anything painful to your soul, that makes you lose tears, use that as a ladder.
chote inapokuwa uchungu kwa roho yako, yale inafanya unatoa machozi, Tumia hiyo kama ngazi, tumia hayo kama ngazi ufalme wa aliye mbinguni, ufalme yenye imejazwa na kurehemiwa, ufalme imejazwa na kurehemiwa.
Use it as a ladder to the throne of the Most High, the throne which is full of grace, the throne which is full of mercy. Anytime you are feeling pain, even if you are feeling sick, even if you are denied something, approach the throne of God with full confidence.
Kila wakati unaposikia uchungu, hata kama unasikia magonjwa, hata kama umenyang'anywa kitu, enda kwa ufalme wa Mungu, uende na ushujaa wako wote.
The throne is full of mercy.
Ufalme imejazwa na kurehemiwa, ufalme imejazwa na kurehemiwa.
The throne is full of grace. Anytime, any moment that you are lacking something, that you are lacking peace, even if you are lacking peace, even if you are lacking anything that torment your soul, that torment your life, that torment your business, that torment your education, that torment your understanding, that torment your relationship.
Kila wakati, kila wakati umekosa kitu, hiyo wakati umekosa amani, hata kama umekosa amani, hata ukikosa chochote, yale inasumbua roho yako, yale inasumbua maisha yako, yale inasumbua biashara yako, yale inasumbua masomo yako, yale inasumbua usikivu wako, yale inasumbua uhusiano yako, enda kwa ufalme wa Mungu.
Approach the throne of God. He is seated in most holy throne.
Yeye ameketi kwa kiti yake ya juu, kila wakati ameketi hapo, anangoja ili uende, anangoja jinsi unaenda.
He is ever seated there, waiting for your approach, waiting for your approach. Approach the throne with full confidence.
Enda kwa ufalme, enda na ushujaa wako.
It is a throne of grace.
Ile ni ufalme wa kurehemiwa, ni ufalme wa kurehemiwa.
It is a throne of mercy. Go with full confidence.
Enda na ushujaa yako, kuja hapa ili uombewe.
Rush here for altar call. Even to children, those who are going to school, come all of you.
Hata watoto wetu wenye